Wanawake wangapi ambao wameolewa na waume zao kwa sababu ya uzuri waliokuwa nao, lakini leo wale wanaume hawafaidiki na uzuri kama ule. Mwanamke yule hajipambi mpaka siku ya kwenda harusini. Siku ameamua kwenda harusini kwa shangazi yake, kama kwa Arera mnavyosema, ameenda kwa mjomba, ameenda sijui kwa baba mdogo harusini, ndiyo mwanamke yule anavunja kabati, anakaa kwenye dressing table, anaamua kujipamba, anaamua kujikwatua. Ule uzuri ambao uliomuolea ili ufaidike na ufurahike nao, leo anakwenda mtu mwingine kwenye holi, ndiyo anakwenda kufurahika na uzuri ule. Yeye akiwa kwako pale ndani, nguo anazovaa zenyewe zimechoka, ni madera ambayo yananuka moshi. Ukija ukimuangalia ye mwenyewe ametoka kupika, wala haogi, analala kama alivyo. Sasa ule uzuri ambao uliokuwa umemuolea yule binti unafaidika nao vipi kama itakuwa yeye mwenyewe hawezi kuurembesha ule uzuri kwa mume wake? Kwa hiyo ule uzuri wa yule mwanamke, lazima mwanamke yule awe na dini. Akiwa na dini, bila shaka ule uzuri ndio utafaidika nao. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu nisai, mbora wa wanawake ni nani? Imraatun idha nadharta ilaiha sarratka, ni yule mwanamke ambaye wewe mwenyewe ukimwangalia anakufurahisha. Huo ni uzuri unaozungumziwa hapa, ni yule ambaye ukimwangalia wewe mwenyewe anakufurahisha. Lakini wapenzi katika imani, uzuri huu bila dini, wallahi haya mengine yanayofuata hayatopatikana. Yapi? Wa idha amartaha ata'atka, na pindi unapomuamrisha yule mwanamke anakutii, anakusikiliza, anakufuata yale ya kisheria kuyatii na kuyafanya. Kama mwanamke yule dini hana, vipi utamuamrisha akutii? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa idha ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa malika, na ikiwa we mwanamume umetoka nyumbani, mwanamke mwenye dini ni yule ambaye yeye mwenyewe anaamua kutunza heshima ya mume wake kwake yeye. Maana yake anajihifadhi, anajilinda, hatembei na wanaume wengine, hatembei na vibaka mitaani, hata kama umesafiri haupo nyumbani, bali vile vile anaamua kuilinda na kuihifadhi mali yako. Sasa ikiwa dini hakuna, yote haya itakuwa hakuna. Sasa ule uzuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale ambao waliowapendezea kutokamana na wanawake, basi la kwanza linatakiwa kwa yule mwanamke, fadhfar bidhati dini taribat yadaka, tafuta mwanamke mwenye dini utapata maisha mazuri. Hili ndio jambo la kwanza ambalo linatakiwa kwa yule mwanamke unayetaka kumuoa. Lakini pia yule mwanamke kuna mambo anatakiwa ayaangalie kwa mwanamume. Yule anayetaka kuja kukuoa wewe kama binti wa Kiislamu, umeambiwa uangalie vitu viwili. Cha kwanza ni nini? Unatakiwa uangalie dini yake. Cha pili unatakiwa uangalie tabia zake. Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anayewajilieni mkaridhika na dini yake, mkaridhika na tabia zake nzuri njema, fazawijuhu, muozesheni. Lakini leo watoto wa kike hawaangalii tabia njema wala hawaangalii dini ya mwanamume, huwa wanaangalia vitu tofauti na hivi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza wanachokiangalia, mwanamume anapokuja ndani ya nyumba anafanya kazi gani? Yaani yeye anachokijali ni yale maisha ambayo atakwenda kuishi kule. Je, maisha yatakuwa ya kifahari au maisha yatakuwa ya kimasikini. Akishaona ya kwamba huyu mwanamume yuko na kazi nzuri, anaona wazi binti yangu hatokwenda kuteseka, na binti mwenyewe anaona sitokwenda kuhangaika. Kwa sababu gani? Mwanamume ni meneja, mwanamume ni injinia, basi anaona maisha yatakuwa raha starehe. Ndugu yangu katika imani, hiyo kazi nzuri kwa mwanamume, kama hana dini, kama hana tabia njema, pia mwanamke hawezi kufurahia vitu viwili hivyo. Kwa nini? Ni wanawake wangapi leo wanadhalilika, wameolewa wakihisi wanakwenda kuishi maisha mazuri kwa waume zao. Kwa sababu gani? Mume ana kazi nzuri. Kwa sababu gani? Mume ana gari zuri. Yeye anahisi anakwenda kufarijika kwenye maisha yale, kumbe akifika wallahi ni moto. Kwa sababu gani? Hilo gari zuri, mume hana dini. Hiyo nyumba nzuri, mume hana dini wala hana tabia njema. Vipi mwanamke atafaidika na vitu hivi? Sasa watu wasikimbilie uzuri tu, ikawa mwanamke pia anaangalia uzuri kwa mwanamume, na mwanamke na yeye au mwanamume anaangalia uzuri kwa mwanamke. Huu uzuri unamalizika. Leo ukimuoa mwanamke kwa sababu mashallah shepu yake ni nzuri, mashallah ngozi yake ni laini, mashallah yani ukimwangalia mashallah, yani ni mwanamke ambaye kasimama kwa lugha ya vijana. Huyu mwanamke akianza kuzaa mtoto wa kwanza tu, ile shepu itapatikana tena? Kama zile tuzo ama maziwa ni saa 6, akianza kumnyonyesha mtoto, hebu niambie, kuna maziwa saa 6? Akishazaa mtoto wa pili, kwa sababu yale maziwa kuna mtoto anayanyonya, akizaa mtoto wa pili maziwa yanalala. Yalikuwa mwanzo ni saa 6, sasa yanaanza kuwa saa 8, kesho saa 9, yashalala. Kama ulimuoa kwa sababu ya uzuri wake, uzuri ule ukimalizika, maana yake utaona wengine ambao ni wazuri kuliko nani? Mke wako. Kwa maana hiyo utamchoka yule mwanamke, utamwambia bwana, wewe ulikuwa kitambo, lakini sasa hivi ushabaki scraper wewe, wacha nikatafute chombo nilete ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Aliangalia uzuri. Kwa hiyo wapenzi katika imani, watu katika kuoa, kwa mwanamke anatakiwa aangalie kwa mwanamume vitu viwili, aangalie dini yake, aangalie na tabia njema. Na kwa mwanamume, kwa yule anayetaka kumuoa ambaye ni mwanamke, aangalie kitu kimoja: je, mwanamke huyu ana dini au hana dini?